Usimamizi wa Chuo Kikuu cha Nairobi umetangaza kufungwa kwa chuo hicho mara moja kufuatia maandamano ambayo yalishuhudiwa hapo jana na siku ya Jumamosi. Kufuatia maandamano ambayo yalishuhudiwa hapo jana na siku ya Jumamosi, wanafunzi wakipinga uchaguzi wa mwenyekiti wa SONU Babu Owino, mpinzani wake Mike Jacobs akidai kuwa aliibuka mshindi.
Following the continued disruption of normal university functions by groups of unruly students, the Senate, at its special meeting held today, 5th April 2016, has resolved to close the university indefinitely.
Uamuzi wa kufungwa ukijiri baada ya mkutano wa kamati ya Seneti kutathmini usalama wa wanafunzi. Muda mchache baadaye, mabweni kadhaa katika chuo hicho yaliteketezwa na wanafunzi waliokuwa wamepewa makataa hadi saa 11 kuondoka chuoni humo. Maafisa wa kuzima moto wakifika na kuzuia moto huo kusambaa zaidi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.